Kwa ujumla, tupeni miaka mingine mitano. Nina uhakika mkifanya majaribio ya watu wengine, simuoni katika wagombea wote wanaogombea urais ambaye anaweza akatekeleza haya hata kwa robo tu. Hata kwa robo hayupo. Ninawaambia ukweli, lakini kama mnataka kujaribu, jaribuni, mtakuja kuniambia siku moja. Huwezi ukamwona mtu anazungumza, mtakuwa mnakula ubwabwa wakati hata kwake haumtoshi huo ubwabwa. Huwezi ukazungumza ni maisha ya bata, hakuna vya bure. Hata misaafu yote nazungumza na asiyefanya kazi na asile. CCM oye! Tanzania oye! Wapo watu mawazo yao ni kupata fedha kwa wafadhili. Kila mmoja tafuta wafadhili. Wafadhili wao hawataki kuishi huko kwao. Wafadhili wanatoa wapi pesa? Wafadhili atafuta hela yake ya kuja kukupa wewe. Ukiletewa hela yoyote na mfadhili, ujue wewe utalipa mara mbili au mara tatu zaidi. Hiyo ndio principle ya maisha. Hakuna vya bure. Anaweza akakuletea ufadhili, anakwambia anakutengenezea hiki, mule ataleta wafanyakazi wake, mtaambiwa mafuta wasilipe kodi, watawapa masharti yote. Utakapokuwa unamalizika ule mradi, umeshaulipia wewe zaidi ya mara mbili. Mimi nimekaa serikalini, ninajua. Nimekaa wizara ya ujenzi, nimekaa wizara ya ardhi, nimekaa wizara ya maendeleo ya mifugo na uvuvi. Ninafahamu madhara ya kutegemea cha nduguye. Unapotumwa kwenda mahali unasema tutasaidia hiki, hutasaidiwa. Maana yake wanataka kukunyonya. Kwa sababu hata nchi hizi zote za Ulaya zilijitegemea na zote zinalipa kodi. Hata kwenye vitabu kodi zinatajwa. Kuna mahali Yesu alisema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Hiyo ni kodi. Lakini mtu anasimama tena ameshiba, mashavu yamevimba, anasema mimi mkinichukulia hakuna kodi itakayotozwa. Utaiendesha wapi nchi? Unapohitaji kula, ni vyema Watanzania hawa wakaupima ukweli, na hiyo ndiyo mipango. Wapo watu ambao hawapendi ufanye chochote. Tumenunua ndege 11 kwa kutengeneza taifa ili watalii wawe wanakuja. Watalii wameongezeka na makusanyo ya fedha kwa mwaka yamepanda kutoka bilioni 1 mpaka bilioni 2.6 USA dollar. Ni kwa sababu tuna ndege zetu. Mtu anasimama ameshiba ugali, anasema ndege hazina faida. Yeye alikotoka huko alikuja na bajaji. Angetoka huko alikokuja na bajaji mpaka hapa. Unajua mambo mengine yanaudhi. Hawa Watanzania wanafahamu mahali walikotoka, wanafahamu mahali walipo, wanafahamu wanakoelekea. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kuwakumbusha tujue, ili tusije tukauziwa mbuzi kwenye gunia.